Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online, nikukaribishe sana katika taarifa hii. Mimi ni Khadija Juma. Alfatah TV Online tupo katika eneo la Kibele, Zanzibar University hapa ambapo unaenda kufanyika uzinduzi wa kitabu kinachozungumzia maisha ya mwanazuoni ambaye alifanya makubwa katika taifa letu. Kitabu hichi kilichoandikwa na Profesa Issa Zidi kinaelezea uwazi, lakini pia kinatupa picha ya wazi juu ya maisha ya Sheikh Hassan bin Ameir.
Kuhusu Sheikh Hassan bin Ameir, kwanza ni mwaka 78. Mwaka huo nipo chuo cha Kiislamu pale Mazizini nasoma ualimu. Kwa bahati mwaka 79 ulivyokuja ikatangazwa pale kwamba kuna siku moja hakuna masomo kwa sababu kuna shekhe moja mkubwa sana amefariki katika Zanzibar hapa. Kwa masomo pale chuoni akasita kabisa, ikawa hapana. Na nikaambiwa kwamba huyo shekhe atazikwa Makunduchi. Lakini kusema kweli maziko yale yamehudhuriwa na watu wengi sana ambao sikuwahi kupata kuwaona kabla katika maziko. Nikasema huyu mtu ni nani kwani huyu? Mpaka watu waje namna kama tena anatoka Makunduchi. Ndio nikaanza kufanya utafiti mdogo mdogo kidogo kujua kwamba ni shekhe gani huyu. Kwa bahati pale chuoni ilikuwa tuna mwalimu mmoja akiitwa Mwalimu Salmini Hafidh Ameir. Mwalimu Salmini kumbe ni baba yake yule, ni ami yake. Kwa hivyo nikaanza kwake yeye kumuuliza uliza, akanielekeza. Lakini katika yale maziko kuna wageni pale chuo cha Kiislamu palikuwa pana wageni wengi kutoka nje, kutoka Misri, kutoka Sudani, walimu wetu walikuwa. Kila mmoja alikuwa anamjua na kila mmoja alihudhuria. Hata mmoja hapana ambaye kakosa. Wageni kwa wenyeji. Kuuliza uliza, kumbe Sheikh Hassan bin Ameir pia alifika Azhar Sharif. Chuo kikuu cha Azhar alifika. Kwa hivyo kuna saini yake pale, kuna jina lake pale. Kwa hivyo ni kumbe ni mtu maarufu sana ambaye katoka katika maeneo ya shamba pia vile vile.
Ilifika wakati wa mwanahistoria mkongwe na mashuhuri nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, Sheikh Muhammad Saidi kutupa historia kwa ufupi ya Sheikh Hassan bin Ameir.
Kuanzia mwaka 50 ile kamati ya TA Political Subcommittee ambayo Sheikh Hassan bin Ameir kuna ndani, walikuwa wanataka chama sasa kitoke kutoka taa kiwe chama cha TANU, na baada ya hapo wadai uhuru. Na hii fikra aliikazia sana Earl Seaton. Earl Seaton aliwaambia ile kamati, nyinyi mkibakia na Waingereza watakuhangaisheni sana, lazima ikichama sasa ita muunde TANU na mfungue mazungumzo na UNO kuambia kama nyinyi mnataka nchi yenu. Katoka Ali Mwinyi Tambwe, Wazanzibari wanamjua sana, Ali anamjua sana Ali Mwinyi Tambwe. Yeye ndo alikuwa secretary wa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Na Abdu Sykes mpaka nyumbani kwa Hamza Kibwana Mwapachu. Abdu anamwambia Hamza, fikra ni ile ile kuwa mimi nimpishe Nyerere. Akaambia naam. Kwa hiyo waliporudi Dar es Salaam sasa kutoka kuunda chama cha TANU, lazima wapate kauli vile vile ya Sheikh Hassan bin Ameir, kwa sababu mwaka 50 wakati wanaitengeneza ile kamati, Abdu Sykes alikuwa na miaka 26, Sheikh Hassan bin Ameir ana miaka 70. Kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wamepishana kiasi gani. Na kama Sheikh Hassan bin Ameir angesema, Abdu, mimi simtaki Nyerere, historia ya Nyerere ingekuwa nyingine kabisa na asingekuja kiongozi Tanganyika. Hiki ndo kitu wanachokiogopa wao, ndio maana kila mtu anamwogopa Sheikh Hassan bin Ameir. Hadi mimi namwogopa kueleza habari zake, lakini hizi nimekuambieni mpate kujua. Sheikh Hassan bin Ameir ndo alimweka Nyerere pale na Waislamu kwenye utawala. Na kama mimi nasema uongo, Mama Maria yu hai, wakamuulize Mama Maria.
Alfatah TV Online tulipata fursa ya kuzungumza na wananchi waliohudhuria katika hadhara hii, nao walikuwa na maoni haya ya kusema.
Niseme tu kwamba Zanzibar tumepata bahati ya kuwa tulikuwa na wanazuoni wengi wakubwa ambao wamepita kwenye nchi yetu, ambao kwa kiasi fulani wamesaidia kukuza dini yetu. Lakini nimepata faraja sana kwa maana ya kwamba nilikuwa nasikia jina tu la huyu shekhe au mwanazuoni huyu ambaye alikuwa anatajwa, Lakini kwa kupitia kitabu hichi naamini naweza nikapata mengi kutoka kwake. Naweza nikajifunza alikuwa nani na alikuwa anafanya nini.
Sisi twajivunia leo hawa mashehe kwa walioyafanya wao. Kizazi chetu kitakuja jivunia nini kupitia sisi, kutokana na hali ya maisha yetu tunavyokwenda nao kimaisha, kielimu, yani kwa kila kitu ambacho kwamba tumekipoteza imekuwa ni kama hadithi tu.
Kama sisi ni vijana ambao ni wasomi wa taifa hili, ambao ni warithi wa mashehe, walimu na vizazi ambavyo vijavyo ambavyo tunategemea kuwa navyo. Kwa hiyo tumeamua sana kuja kujumuika nasi kuja kupata uelewa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya maisha ambayo yaliyopita ambayo tunategemea kwa masuala mengine yajayo.
Uzinduzi wa kitabu hiki unatuonyesha kuwa ipo haja na umuhimu wa kuenzi historia ya taifa letu. Lakini pia maisha ya Sheikh Hassan bin Ameir yanatufundisha kwamba uhuru haukuja tu bure, bali ni ndoto na jitihada za watu ambao walikuwa wana maono juu ya taifa letu. Na nikusihi tu usikose nakala ya kitabu hiki ili upate kujifunza mengi zaidi. Nikiwa hapa katika ardhi ya Zanzibar University ambapo ndoto nyingi zinafikia upeo, mimi ni Khadija Juma wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.